Yo, amkeni, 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 kwa sababu kuna mpya ambazo zinazidi kutrend, zinazidi kufanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii na kwenye hii dunia ambayo sisi tunaishi. Sasa unaambiwa Diamond Platnumz kutokea Bongo Tanzania amekuwa kuja kuwa msanii wa kwanza kabisa wa kutokea hapa barani Afrika kuhit views milioni 900. Kwa hivyo mambo yamezidi kuwa mengi sana kwake Diamond Platnumz baada ya kufikisha views milioni 900, na The Citizen ndo ambao wamechapisha hiyo habari, na Diamond Platnumz ameshare kipisi au ile screenshot ya picha hiyo ambayo The Citizen wameweza kushare kupitia akaunti zao za Instagram, lakini kwenye jarida lao la March 23 kwamba Diamond Platnumz amekuja kuwa msanii wa kwanza kabisa kufikisha views milioni 900 kwenye mtandao wa YouTube. E bwana, haya ni mafanikio makubwa sana. E bwana, si WIZKID, si DAVIDO, si Yemi Alade, si Burna Boy, si nani ambaye unamfahamu wewe kwenye muziki wa kizazi kipya hapa Afrika ambaye amegusa hao views milioni 900 katika jumla ya video zake zote. E bwana, Diamond Platnumz ndiye ameweza kufikisha views hao kwenye video zake. Kumbuka mpaka sasa hivi video yake ambayo inafanya vizuri kwenye YouTube, ambayo ipo kwenye YouTube channel yake, ni ngoma ambayo alifanya na Innoss'B all the way kutokea Congo, ikiwa ni remix ya Yope, moja ya ngoma ambazo imeendelea kuvunja rekodi nyingi sana kwa kufikisha views zaidi ya milioni 70. Sasa Diamond Platnumz unahisi atakuwa amepata views hizi kupitia video zipi? Ni video zake zote ambazo amekuwa akiziweka, kwa sababu Diamond Platnumz tunafahamu huwa anaweka hata zile show zake ambazo anafanya, clips mbalimbali anapokuwa ametembelea sehemu fulani, akiwa amefanya tour kwenye media na nini, alikuwa akiziweka hizo video katika YouTube channel yake. Hivyo hilo limeweza sana kumsaidia nadhani kuweza kufikisha hao views milioni 900. Je, anastahili kuwa msanii namba 1 sasa hivi Afrika? Nadhani ni hivyo, kwa sababu Diamond Platnumz ni moja ya wasanii watano wa juu sana ambao unaweza kuwataja kwa hivi sasa kwa barani Afrika kutokana na mafanikio ambayo amekuwa akiyapata kwenye issue mbalimbali ambazo anazifanya kila siku. Umeona bwana? Kwa hivyo nadhani ni moja ya wasanii ambao wanatakiwa kupokea pongezi nyingi sana za kutosha. Na Diamond Platnumz katika post ambayo alikuwa ameshare kupitia account yake Instagram, pale chini caption aliyoisindikiza nayo ni kwamba new hits zinaendelea kuja, na tunafahamu sasa hivi Diamond Platnumz yupo kwenye karantini huko Masaki, karantini ya kuweza kuhakikisha kwamba afya yake inakuwa sawa au kuweza kujithibitishia kwamba afya yake iko poa dhidi ya kirusi cha corona ambacho sasa hivi ndicho ambacho kipo kinazungumzwa zaidi duniani na ndicho ambacho kinainyanyasa dunia kwa hivi sasa. Tunafahamu ndugu zetu Italia kule bado wanahangaika nacho, Tanzania bado haijatuathiri kwa kiasi kikubwa sana, lakini bado na sisi tunahitaji kuchukua tahadhari nyingi sana kuweza kuhakikisha kwamba tunakuwa salama dhidi ya kirusi hiki cha corona. E bwana, ndio hayo tu ambayo nimekuandalia hii leo kupitia hii YouTube channel yetu, ambao ili kuendelea kupata story nyingi zaidi unachotakiwa kufanya ni kusubscribe kupitia YouTube channel yetu kwa kugusa neno jekundu hapo chini ambalo limeandikwa subscribe, kisha unagusa ile alama ya kengele ambayo